Wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatufundisha au mwanamke huyu anatuelekeza hatua ya pili ambayo aliitumia, hatua ya kupata ujasiri wa kujitokeza mbele za Bwana. Namna gani ambavyo tunapata ujasiri wa kwenda mbele za Mungu? Kuna watu wanaweza kupata ujasiri wa kumwambia rafiki yake. Kuna mtu anaweza akapata ujasiri wa kumsimulia jirani yake, lakini akakosa ujasiri wa kwenda mbele za Bwana akiwa na imani moyoni mwake. Leo tunajifunza kupitia mwanamke huyu namna ambavyo alipata ujasiri wa kwenda mbele za Bwana, na kweli anapokea majibu ya hitaji lake kwa sababu ya hatua ambazo amezichukua. Kwa namna gani? Kwa imani. Ni lazima tukubali kusimama, ni lazima tukubali kwenda mbele za Bwana kwa imani. Haijalishi wanaokuzunguka wanakushika mkono kiasi gani, haijalishi ulionao wanakuzuia namna gani, haijalishi tatizo ulionalo limedumu kwako kwa muda wa miaka mingapi, haijalishi tatizo hilo limekukosesha amani kiasi gani, yuko Bwana Yesu, yuko Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa msalabani, aliyechomwa mkuki ubavuni, akamwaga damu na maji, akakubali kuangikwa msalabani, akafa na akazikwa, lakini sasa amefufuka, yuko mbinguni, ameketi kwenye kiti cha enzi, yuko tayari kusikia unahitaji nini, yuko tayari kusikia unaomba nini. Yeye ameahidi kututendea kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hajawahi kulala. Yeye ametuahidi ya kwamba hawezi kulala wala kusinzia, lakini pia amesema hatakubali mguu wangu usogezwe, hatakubali mguu wako usogezwe na adui. Yeye kazi yake ni kutulinda sisi tukiwa tumelala. Sisi ni watoto wa mfalme. Hata tunapopita kwenye changamoto, huyu Mungu yuko karibu na sisi. Haijalishi tunataabika, haijalishi tunateseka, haijalishi tunaumia, haijalishi mwili umeharibiwa na adui, haijalishi adui amenichakaza kiasi gani, haijalishi ninalia usiku na mchana, haijalishi siwezi hata kutembea kwa amani, haijalishi siwezi hata kufanya lolote, lakini yuko Mungu wa Nazareti aliyekufa msalabani, akakaa kaburini na akafufuka. Sasa yuko hai kwa ajili yangu mimi na wewe, anakwenda kukutendea. Inua imani yako tu, inua.